Polisi katika kaunti ya Kajiado wanaendelea kumtafuta mtoto mchanga aliyeibwa kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo. Hospitali hiyo sasa ikikiri kuwa mtoto huyo wa wiki 6 Phoebe Surumbati aliibwa, huku akiahidi kushirikiana na maafisa wa usalama kuhakikisha mtoto huyo amepatikana, kama Emily Chebet anavyotuarifu.
Picha hizi za kamera za CCTV zinaonyesha mama huyu akitoweka na mtoto wa msichana wa miaka 17 kutoka hospitali ya rufaa ya Kajiado wiki 3 zilizopita. Mamake mtoto huyu akisimulia jinsi mama huyu alimlaghai kwamba angepewa zawadi baada ya mtoto wake kupata chanjo, kumbe ilikuwa ni njama ya kumwibia mtoto.
Nikakutana na huyu mama mwenye alikuwa amechukua mtoto hapo tu wakuwa kwa hiyo korido moja. Akaniambia kuja umvalishie mtoto nguo hapa. Akaanza kuniuliza kuna zawadi mtoto anafaa kupewa kliniki ya kwanza.
Kulingana na picha hizi za CCTV, mama huyo alifika hospitalini humo saa 1 asubuhi. Msichana mwenye mtoto naye aliwasili hospitalini humo saa 5 za mchana. Mama yake msichana huyo aliyeibiwa mtoto anasema kuna uwezekano wa mtoto kupatikana iwapo polisi wataharakisha uchunguzi.
Bwanangu ni askari, alikuja juu ya hii kesi ya huyu mtoto, hajashughulikia hiyo kesi ya huyu mtoto.
Msichana huyo wa kidato cha pili anaamini kuwa kitendo hicho kilitekelezwa na watu wanaomfahamu vizuri. Kupitia kwa afisa mkuu mtendaji Kennedy Opio, hospitali hiyo inasema wanafanya kila wawezalo kusaidiana na maafisa wa polisi ili kubaini mbivu na mbichi.
Working closely with the police department to unravel the truth and ensure the suspect or whoever stole the baby is captured.
Afisa wa uchunguzi katika eneo hili la Kajiado ambaye hakutaka kutajwa kwa sababu hana ruhusa ya kuzungumzia swala hilo, anasema wanachunguza baadhi ya watu waliodhaniwa kuwa walihusika, huku akiahidi kwamba haki itatendeka na mtoto huyo kupatikana. Emily Chebet, runinga ya Citizen, Kajiado.